Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumepata klipu ya hawa mashiagolo hawa Waswahili wakiwa wanatetea itikadi yao chafu na mtaisikiliza hapa. Lakini hawa mashia kwa muda mrefu sana walikuwa wanajaribu kuficha hii itikadi. Ilikuwa wakiambiwa, jamani, nyinyi mna msimamo kadhaa, wanakanusha. Nyinyi mnasema kitu fulani, wanakanusha. Mpaka Waislamu wa kawaida wakaona labda sisi watu wa Sunna Waislamu tukisema mashia hawa wana maitikadi yao ya ajabu ajabu, watu wanaona kama vile twawasingizia. Na ikhtisari, kabla hatujaingia katika maudhui yetu, ikhtisari ya madhhabu ya Kishia, ndugu zangu, Ushia umetokana na Uyahudi, kwa sababu vitabu vya tarehe vyaeleza asli hasa ya Ushia ulitokana na mtu mmoja anaitwa Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, ambaye huyu bwana alikuja Madina. Mmoja katika majambo aliyozungumza, alimwambia sahaba Ali ibn Abi Talib, antahu antahu. Sahaba Ali akamuuliza man huwa, akamwambia anta Allah. Yani huyu bwana amwambia sahaba Ali, wewe ndio Mungu, wewe ndio Mungu. Sahaba Ali akasema, msiporejea katika itikadi yenu hii, msipojivua na hii itikadi, mimi nitawachoma moto. Lamma raaitu al-amra amran munkara ajajtu nari wa da'autu qambara. Sahaba Ali ibn Abi Talib asema, nilipoona hili jambo sasa limekuwa ni jambo kubwa, akamwamrisha mfanyakazi wake anaitwa Kambar, yakachimbwa mahandaki, akawachoma watu wale na moto. Wako wanaosema katika muarikhin, katika wanaochuoni wa tarehe, kuwa Abdullah ibn Saba ni katika waliochomwa, na wako waliosema, na hii ndio rajihi zaidi, kuwa huyu bwana alikimbilia katika mji unaitwa Madain. Kwa nini? Kwa sababu sahaba Ali ibn Abi Talib hakukubali itikadi yao waliokuja nayo. Lakini vile vile huyu Abdullah ibn Saba itikadi aliyokuja nayo vile vile ni kuamini kuwa mtu anayestahiki kutawala baada ya mtume ni Abubakar, ni Ali ndio khalifa anayestahiki kuwa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ushahidi wa hilo anasema kwa sababu hata Musa alipokufa, aliyekuja kuwatawala na kuwaongoza Bani Israila alikuwa ni Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun ndio yule kijana aliyetajwa kwa ishara katika Qur'ani Allah aliposema wa idh qala Musa lifatahu la abrahu. Kijana aliyetajwa pale ni Yusha ibn Nun. Hata Jalaluddin Suyuti ametaja katika tafsiri yake. Na huyu Yusha alikuwa ni mtumishi, ni khadimu wa Musa, alikuwa anamtumikia Musa alayhi salam. Sasa Musa alipokufa, Yusha akawa ndio kiongozi wa Bani Israila. Kwa hiyo Abdullah ibn Saba akaja na fikra hiyo, na fikra hii ndio fikra ya mashia wote duniani, makaramita wote duniani. Mashia wanakubaliana kuwa mtu anayestahiki kuongoza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali ibn Abi Talib. Wanasema kwa sababu ni kama vile Yusha kwa Musa. Kwa hiyo haya ndio maelezo ambayo mashia wanapita nayo, lakini yani maelezo haya wameyachukua kutoka kwa nani? Wameyachukua kutoka kwa Abdullah ibn Saba ambaye ni Myahudi. Lakini vile vile katika itikadi za mashia ni kuamini kuwa maswahaba wote waliritadi isipokuwa maswahaba wasiozidi idadi ya vidole vya mikono miwili. Unamtaja Ali, unamtaja Abbasi, unamtaja Hamza, unamtaja Miqdadi, unamtaja Suhaibu, unamtaja Salmanul Farisi na baadhi yao. Yani maswahaba mbele ya mashia hawafiki 10, hawafiki 10, ni 6, 7, 8. Hawa ndio maswahaba ambao hawakuritadi. Lakini wote waliobakia kina Abubakar, Kina Umar, wote waliritadi kwa itikadi ya Mashia. Kwa hiyo sisi tunaposimama na kuwabainisha hawa makaramita, hatuzungumzi kwa kubahatisha, tunazungumza kwa ilmu wala si kwa ujinga. Lakini vile vile katika misimamo ya Mashia ni kwamba wao wanajuzisha vitu viwili. Kitu cha kwanza wanajuzisha uzinifu. Tunajua nini maana ya uzinifu? Ni kumtaka tu mwanamke bila ya idhini ya wali wake na ukamuoa, yani ukamlala, ukamwingilia. Ili kwa Mashia lipo na sigeni ambao wanaita mutaa. Lakini vile vile Mashia wanajuzisha liwati zote za aina mbili. Wanajuzisha liwati kwa mwanamke, lakini vile vile wanajuzisha liwati kwa mwanaume. Na haya utayapata wapi? Rejea kitabu kinachoitwa Kashful Asrari. Kashful Asrari kilichoandikwa na mmoja katika wanawachuoni wa Kishia ambaye anaitwa Husainu al-Musawi. Husainu al-Musawi ana kitabu chake amekiandika kinaitwa Kashful Asrari, kufichua siri zilizofichikana za Mashia. Mmoja katika aliyoyataja ni liwati. Ili watu unaojua wewe, hawa ni watu makhabithi, si twawajua hawa watu. Na mtu yoyote atakayekubali kumwozesha Shia binti yake, basi ajue binti yake anakwenda kufanyiwa vitendo kama hivi, unyanyasaji wa kijinsia. Kwa sababu jambo hili tu kiakili wala kisheria halikubaliki. Hili jambo la kumwendea mwanamke kinyume na maumbile halikubaliki kisheria wala halikubaliki kiakili pia. Lakini wao katika vitabu vyao hilo ni suala, ni halali, ni jaiz, linafaa. Sasa angalia, kuna upotoshaji wamekuja nao katika maneno ya wanawachuoni. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema, dunia hii hakuna kundi la watu waongo kama Mashia. Duniani hakuna kundi la watu waongo kama Mashia. Wakristo hawaoni ndani, wazee wa maji ya upako hawaoni ndani, sijui walokole hawaoni ndani, sijui wanini hawaoni ndani, mbele ya Mashia kwa uongo. Mashia ni waongo kweli kweli. Lakini jambo lingine, Mashia Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima uelewa, kwa sababu ufahamu nao ni riziki, na Allah subhanahu wa ta'ala bwana ilmu yake ambayo ndio riziki kubwa kabisa, hawezi kumpa mtu wa hovyo. Yani akupe wewe mtu wa hovyo ili upotoshe watu. Allah hawezi akakupa riziki ya ilmu na ufahamu ukiwa wewe ni mtu fashili uliyefeli katika dini.
Kwa hivyo nimeweka mada hii ya Ahli Sunna na suala la kuwaingilia wanawake kwa nyuma, kukuonesheni kwamba suala hili ni suala ambalo maulama wenyewe wa Ahli Sunna wal Jamaa wamehtilafiana, wako wanaojuzisha wakaona kuwa ni halali na wako wanaoharamisha, na hii ndiyo ukweli wa elimu na ndiyo amanatul ilmiya.
Sasa gia wanayokuja nayo hawa viumbe, wanakuja na gia ya kuwaambia Waislamu hili ni suala ambalo ni mukhtalafu, ni jambo ambalo wanawachuoni wametofautiana. Yani kwa sura fupi, manake kila mtu anaweza kuchukua kauli yake. Na sisi watu wa sunna mara nyingi ilikuwa tukiwaambia Waislamu, si kila mnachokisikia ni kweli na si kila ikhtilafu ni kweli, kwa sababu kuna maadui wa Uislamu wanatumia hizi ikhtilafu mnazozisikia nyinyi ambazo sio ikhtilafu za kweli kwa lengo la kuwavuruga Waislamu. Yaani ni sawa leo mtu aje aseme bwana, maadamu watu wametofautiana kuhusu Mungu, wako wanaosema Mungu ni Allah na wako wanaosema Mungu ni Yesu, kwa hiyo kila mtu afuate kauli yake. Shekhe, hii sio ikhtilafu, hii ni kufru. Tofautisha ukafiri na ikhtilafu. Tofautisha ukafiri na ikhtilafu. Kwa hiyo hawa mashia njia wanaotumia kutaka kuwavuruga Waislamu, hasa wale ambao kwamba hawajasoma, na kuambia haya masaili hakuna ikhtilafu. Kwa hiyo sitawaambia kwamba hapa hakuna ikhtilafu, msitaki kutuvuruga.
Na wala msitaki kuwavuruga Waislamu katika masaili haya. Uharamu utabakia kuwa ni uharamu, na Qur'ani hilo suala imelikataza albatta.
Naanza na kitabu cha Ahkamul Quran cha Ibn Arabi, juzuu ya kwanza ukurasa wa 238. Alipokuwa akifasiri aya nisaukum harthun lakum, alisema hivi katika mas'alatu thania: ikhtalafa alulamau fi jawazi nikahi almar'ati fi duburiha, wamekhtalafiana maulamai juu ya kujuzu kumwingilia mwanamke kwa nyuma. Sikilizeni vizuri nyinyi ambao ni makasuku, mnakaririshwa kila wakati na mnapewa chakula baada ya kusha kutafunwa.
Eti sisi Waislamu leo tumekuwa ni makasuku. Hivi jamani, ndugu zangu, kuna ukasuku na ukhabithi kama mtu kumwingilia mkewe kinyume na maumbile? Kuna ukhabithi kama huu? Na hizi ni itikadi kama nilivyotangulia kusema kuwa ushia umetokana na Uyahudi. Leo dunia hii kina nani wanaosapoti ushoga na ulawiti kwa nguvu zao zote kama si Mayahudi? Sasa kwa nini leo tusikubali kwamba hawa mashia ndio makhabithi? Kwa nini tusiseme hivyo? Kwa sababu asili ya itikadi yao imetolewa huku. Asili ya itikadi yao imetolewa huku.
Naam, ulama wake wanasema hapa, ikhtalafa alulamau fi jawazi nikahi almar'ati fi duburiha, wamekhtalafiana maulamai juu ya kujuzu kuingilia mwanamke kwa mlango wa nyuma. Naam, fajawazahu taifatun kathiratun, anasema Ibn Arabi, kundi kubwa la Ahli Sunna wal Jamaa wamejuzisha hayo. Sijui watu kama Abu Darda kijana huyu au Shaushaba hawasomi hivi vitabu vyao au vipi? Narudia tena, fajawazahu taifatun kathiratun, wakajuzisha kundi kubwa la maulama wao kumwingilia mwanamke kwa mlango wa nyuma. Naam. Wakad jamaa dhalika Ibn Sha'ban. Ibn Sha'ban huyu mmoja katika maulama wao Ahlusunna wal Jamaa ameandika kitabu kizima kinaitwa Jima'i Niswan wa Ahkamil Quran, kuwaingilia wanawake na hukumu za Qur'ani juu ya jambo hilo. Kwa hivyo kitafute kitabu hiki alichokiandika Ibn Sha'ban, naweza nikakiweka ukumbini inshallah. Wa asnada jawazahu ila zumratin karimatin min as-sahaba wat-tabi'ina wa ila Malik min riwayatin kathiratin. Sijui unaelewa maneno haya. Wa asnada jawazahu, huyo Ibn Sha'ban amefanya sanadi, ametoa sanadi ya kujuzu jambo hilo kwa mujibu wa madhhabi al-Sunna, ila zumratin, kwa kundi kubwa sana, kwa sanadi sahih, kundi kubwa sana, mina sahaba, la masahaba. Nyinyi mnaosema kwamba masalafi salih, masahaba zenu wamejuzisha jambo.
Ndugu zangu, mkiwasikiliza hawa watu muwasikilize vizuri sana. Hapa mwishoni amesema maswahaba zenu, manake wao hawa maswahaba hawawahusu. Na hilo suala ambalo amelisema kuwa wanawachuoni wengi, maswahaba wengi wamejuzisha hilo, ni uongo. Hiyo kauli ni uongo, na tunarudia tena kusema hiyo kauli ni uongo. Shubuha yao moja tu wanayoitegemea ni kauli ya Ibni Umari. Twende pamoja.
Naam. Waqad dhakara al-Bukhari, Imam Bukhari ametaja, Bukhari si wenu huyu, an Ibn Aun, kutoka kwa Ibn Aun, an Nafi', kutoka kwa Nafi', qala, amesema Nafi', kana Ibn Umara, alikuwa Ibn Umara radhiyallahu anhu, idha qaraa al-Qur'ana, anaposoma Qur'ani, lam yatakallam, huwa hasemi kitu, anaendelea kusoma tu, hatta yafragh minhu, mpaka anapomaliza. Akhastu alayhi yawman, mara moja nilikuwa na yeye faqaraa surat al-Baqara, akasoma surat al-Baqara, hatta intaha ila makanin, mpaka akaishia sehemu fulani. Qala atadri fima nazalat, akaniambia, akaniuliza, unajua aya hii imeteremka kwa kitu gani au kwa nani? Qultu la, nikasema sijui. Qala, akasema Ibn Umar, sahaba huyo anatoa fatwa, anaeleza sababu ya kushuka kwa aya hiyo, unzilat fi kadha wa kadha, aya hii imeteremka kwa kadha wa kadha, so and so. Hili ndio tatizo la Bukhari. Sasa hasa kadha wa kadha, tutajua nini sisi? Lakini thumma madha, kisha akaenda Ibn Umar, thumma atba'u bihadithin Ayub an Nafi' an Ibn Umar, kisha akaifuatilisha hadithi ya Ayub an Nafi' kutoka Nafi' an Ibn Umar, akasema fa'atu harthakum anna shi'tum, ziendeeni konde zenu vyovyote mnavyopenda. Qala yatiha fi Bukhari, huyo kuonesha tadlisi ya Bukhari, asema anamwendea mke wake kwenye Fi katika nini sasa? Hakumaliza Bukhari, katia vidoto. Hata katika ukienda katika Sahih Bukhari utakuta hivyo hivyo, walam yadhkuru ba'dahu shay'a, na hakutaja baada yake jambo lolote.
Angalia sasa uelewa wa hawa jamaa. Eti anasema Alimamu al-Bukhari, tuisome kwanza hiyo riwaya alafu tufike hapo alipofika yeye. Katika kitabu tafsir Alimamu al-Bukhari katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa'atu harthakum anna shi'tum, Alimamu al-Bukhari akaweka riwaya ya Nafi'i. Nafi asema kana ibn Umara, alikuwa Ibni Umar, idha qaraa al-Qur'ana lam yatakallam hatta yafrugh, ilikuwa akisoma Qur'ani hazungumzi mpaka amalize. Faqaraa surat al-Baqara, siku moja akasoma suratul Baqara hatta intaha ila makani, mpaka akafika sehemu kadhaa. Qala, akasema atadri fima unzilat, hivyo wajua hii aya imeteremka kwa ajili ya jambo gani ewe Nafi'? Qultu la, nikamwambia sijui. Qala, Ibn Umar akasema, ambaye ni sahaba, unzilat fi kadha wa kadha, imeteremshwa katika kadha na kadha. Thumma madha, kisha Ibn Umar akaendelea kusoma Qur'an. Wa fi riwaya, hapo hapo katika yani mlango huo huo katika kurasa hiyo hiyo, wa fi riwayatin, katika riwaya Ibn Umar akasema unzilat, imeteremshwa aya hii kwa wale ambao kwamba wanawaendea wake zao, ya atiha fi, ya atiha fi. Sasa huyu Shia kwa sababu anachowaza yeye ni kulawiti tu wanawake, ndicho anachokiwaza. Anasema hii fi hapa, fi fi, umeona Bukhari hapa ndio fi, ndio nini sasa? Hebu msikilize vizuri.
Yaatiha fi Bukhari huyo kuonesha tadlisi ya Bukhari, asema anamwendea mke wake kwenye fi katika nini sasa?
Katika riwaya ya atiha fi, ya atiha fi, kuwa aya hii imeteremka kwa yule ambaye anamwendea mkewe fi, yani maneno yameishia hapo. Sasa fi duburiha au fi qubuliha au fi farjiha. Sasa akili za hawa mashia, wanachokiwaza hawa mashia ni kufanya tu ulawiti, kaumu Luti. Ndio anasema hapa fi fi hapa fi hapa. Kwa nini hapa Bukhari hakuendeleza hapa? Hapana. Chini ya hiyo hadithi Alimamu al-Bukhari akaweka hadithi nyingine ya Jabir ibn Abdullah. Jabir asema kanatil yahudu taqulu, ilikuwa Mayahudi wanasema idha jamaaha min waraiha, ikiwa mtu atamwingilia mkewe min waraiha, huyu mfanyaji amekaa kwa nyuma, mkewe amekaa kwa mbele. Ilikuwa Mayahudi wanasema ikiwa mtu atafanya kitendo cha ndoa, mkewe yuko mbele alafu mfanyaji yuko nyuma, jaa alwaladu ahwalu, basi mtoto atakayezaliwa pale atakuwa na makengeza, atakuwa na macho malolo, yale macho ya kuangalia upande upande yale. Ilikuwa Mayahudi wanasema hivyo. Sasa hapo utajiuliza swali, ingekuwa maswahaba wanafanya kitendo cha kuwaingilia wake zao kinyume na maumbile, mtoto angezaliwa akiwa ni makengeza? Manake kinachokusudiwa hapa ilikuwa Mayahudi wanasema ikiwa mtu atafanya mapenzi na mkewe, lakini mfanyaji uko nyuma, lakini anafanya sehemu inayokusudiwa, lakini maadamu amekaa nyuma, basi ule mtoto atakayezaliwa pale atazaliwa akiwa macho yake ni makengeza. Kwa sababu itikadi hii ni potofu, fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii kuwaambia maswahaba maneno ya Mayahudi si kweli. Unaweza ukafanya tendo lako na mkeo wewe ukiwa kwa nyuma, lakini sehemu inayokusudiwa ni ile ile, na mtoto akazaliwa akiwa salama kabisa. Hii riwaya ameitaja Alimamu al-Bukhari katika mlango huo huo. Sasa wanajua hawa mashia kwa akili zao walijua labda Imam Bukhari anafanana na wao katika madhambi na upuuzi. Walijua labda Imam Bukhari labda na yeye anafanya kitendo cha kulawiti wanawake. Sivyo shekhe. Enyi mashia nyinyi, qabahakumullahu ta'ala, Alimamu al-Bukhari hana fikira hizo yeye. Yani Alimamu al-Bukhari akubali huo uozo, uozo wa Kiyahudi, uozo wa Kishia. Yani mnajua labda anafanana na nyinyi? Hapana. Kwa hiyo maelezo yao haya hawakuyaelewa, warejee Sahihi Bukhari wakasome vizuri, msituletee uhuni hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akawashereheshea masahaba akawaambia, muqbilatan wa mudbiratan idha kana dhalika fil farj. Katika hadithi ya Ibn Jurayj, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa maelekezo masahaba akawaambia, muqbilatan wa mudbiratan idha kana dhalika fil farji, waendeni wake zenu vile muwezavyo, kifudifudi, kinyume nyume, kichalichali, lakini pahala panapokusudiwa iwe ni katika farji, ule utupu wa mbele. Mtume pia akaondosha na kuipinga ile fikra ya Mayahudi kwamba ukimwingilia mkeo kinyume nyume, basi mtoto atazaliwa akiwa ni macho yake ni makengeza. Sasa hawa mashia kabahahumullahu, wao wanajua labda maswahaba ni wachafu na ni makhabithi kama wao. Kumbe sivyo bwana. Uislamu uko mbali na uchafu wenu, na huo uchafu wenu mtabakia nao. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia ya sawa na atukinge na mijitu kama hii ambayo haina faida katika jamii zaidi ya kupotosha umma wa Kiislamu.
Yote. Angalia hashia 537 hapo chini. Angalia tafsiri Ibn Kathir juzuu ya kwanza ukurasa wa 261 utaona viroja hivyo.
Ametaja tafsiri ya Ibnu Kathir. Ibnu Kathir ukimtaja katika Waqi'ul Alami Lislami, ukimtaja katika ulimwengu wa Kiislamu, Ibnu Kathiri ni mwanachuoni mkubwa sana wa tafsiri. Sasa anasema ukirejea tafsiri Ibnu Kathiri utakuta viozo huku na nini. Si kweli. Labda kama mnakusudia Ibnu Kathiri wenu wa Kishia, kama mnaye, lakini kama ni Ibnu Kathiri huyu tunayemjua sisi mwenye tafsirul Qur'ani al-Azim, basi hajahalalisha upuuzi huo wa kulawiti wanawake, bali ameubainisha na akaufedhehesha katika kitabu chake. Na maelezo Ibnu Kathiri ni mengi na nitatoa ushuhuda katika hayo. Anasema Ibnu Kathir, waruwiya min hadithi Malikin an Nafi'in an Ibni Umara, imepokelewa kutoka kwa Malik, kwa Imam Malik, kutoka kwa Nafi', lakini vile vile kutoka kwa Ibni Umar, kuwa Ibni Umar amejuzisha suala la mtu kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Ibnu Kathir asema wala yasihu, hicho kilichosimuliwa hakijasihi, hakijathibiti, ni uongo mtupu. Yani habari hizi utazipata kwa Mashia, kwa sababu ndio mijitu makadhabu madajalun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosimulia sahaba Abu Huraira katika Sahih Muslim, Mtume anasema sayati ala ummati qaumun dajjaluna kadhabuna. Mtume asema itakuja mijitu huko mbeleni, hiyo mijitu ni miongo, ni mijitu madajjali kweli kweli. Watakuleteni taarifa ambazo nyinyi wenyewe hamtazikubali wala hamjawahi kuzisikia wala mababu zenu pia hawajawahi kuzisikia taarifa hizo. Kwa Ibn Kathir asema yaliyozungumzwa kuhusu Ibn Umari hayakuthibiti. Kisha Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akaweka riwaya ya Ka'b ibn Alqama an Abi Nadhri annahu akhbarahu. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akaweka kisa cha Abu Nadhri annahu akhbarahu annahu qala li Nafi'i maula ibn Umar. Abu Nadhri alimwambia Nafi', ambaye Nafi' sasa alikuwa ni kijakazi wa Umar, wa Ibn Umar. Abu Nadhri amwambia Nafi', qad akthara alayka alqawlu, annahu qad akthara alayka alqawlu, hakika maneno yamekuwa ni mengi, annaka taqulu an Ibni Umar, kuwa wewe unazungumza kuhusu Ibni Umar, annahu afta, kuwa yeye ametoa fatwa, antuuta nisa, waendewe wanawake, fi adbarihinna, katika migongo yao. Nafi' sasa huyu aulizwa na Abu Nadhri, watu wanazungumza huko mtaani kuwa wewe umesimulia hadithi Kuwa Ibni Umar asema yajuzu kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Qala Nafi akasema kadhabu alayya, wallahi hao wananizulia uongo. Walakin sauhadithuka kaifa kana al-amru, lakini mimi nitakusimulia namna uhalisia ulivyokuwa wa hili jambo. Inna ibna Umar, hakika Ibni Umar aradha almushafa yawman, siku moja alihudhurisha msahafu, wa ana indahu, na mimi nilikuwa kwake. Alichukua msahafu akawa anasoma, hatta balagha, mpaka alipofika nisaukum, wake zenu, haruthul lakum, ni mashamba yenu. Faqala Nafi asema, akaniambia Ibni Umar, ya Nafi, ewe Nafi, hal ta'lamu min amri hadhihi alaya, je, wajua kisa cha aya hii? Qultu, nikamwambia la, sijui. Qala, akasema inna kunna ma'shara Quraishi nujbi nisa. Ibni Umar amwambia Nafi, ilikuwa sisi watu wa Makka nujbi nisaa, ilikuwa tukiwaingilia wanawake katika hali ya kuwa wamelala kifudifudi. Yani mwanamke amelala kifudifudi, maanake huyu mfanyaji atakuwa kwa nyuma. Hii ndio ilikuwa kaifia wanayoitumia watu wa Makka. Sasa hili jambo Ibni Umar radhiallahu anhu asema, falamma dakhalna almadina, sisi tulipoingia Madina, wanakahna nisaa alanswari, tukaoa wanawake wa pale Madina, aradna minhunna mithla ma kunna nuridu, tukataka kuwafanyia mfano wa kile ambacho ilikuwa tuwafanyia wake zetu wa Makka. Faadhahunna, ule mkao ukawaudhi, fakarihna, na wakauchukia, wa adhamnahu, na wakaufanya ule mkao ni jambo kubwa la makosa, kwa sababu wao maskini hawajazoea ule mkao. Wa kanat nisaul ansari, Ibn Umar asema hivyo, na walikuwa wanawake wa Madina, kad akhadhna bihali lyahudi, walikuwa wamechukua hali za Mayahudi, yani mkao wao wa kufanyiwa tendo la ndoa ilikuwa ni sawasawa na mkao wanaotumia Mayahudi. Innama yuutina ala junubihinna, walikuwa wanaendewa kiubavu ubavu, analazwa ubavu halafu anafanyiwa shuhudi. Sasa watu wa Maka walivyokuja na mkao mwingine wa kuwalaza kifudifudi, halafu mfanyaji anakuwa kwa nyuma, lakini sehemu ni ile ile, hili jambo akaliona kama vile lila makosa hivi. Na hii ni kuonyesha kuwa hata wale wanawake wenyewe walikuwa wanaogopa mambo hayo, kwa sababu walikuwa wanaona huyu akikaa kwa nyuma huyu sitakuwa kama vile ni tatizo kidogo. Kwa hiyo wakaliona kama vile ni jambo kubwa. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha, nisaukum haruthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Wa hadha isnadun sahihu. Ibn Kathir asema na isnadi hii ni sahihi. Maelezo haya anayatoa sahaba Abdillahi ibni Umar. Sasa nyinyi Mashia, kwa nini mumtuhumu huyu sahaba kuwa amejuzisha mambo ya hovyo? Kwa nini mnamtaka awe ni mtu wa hovyo kama mlivyokuwa nyinyi? Lakini vile vile imepokelewa kwa Ibni Umar mwenyewe, an Abi Abdurrahman al-Habali an Abdillahi ibni Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sab'atun, watu saba, la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama, Allah hatoangalia siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hatowatakasa. Wayaqulu, na Allah atawaambia, udkhulu an-nara ma'a ad-dakhilin, ingieni motoni pamoja na wale wenye kuingia motoni. Kisha Ibni Umar akasema katika hao wanakihu almar'ata fi duburiha, na yule mwenye kumwingilia mkewe katika tupu yake ya nyuma. Haya ni maneno ya Ibni Umar radhiyallahu anhu. Kwa nini mtuhumu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na haya jamani si mageni, tuhuma za mashia kwa maswahaba si ngeni hizi tuhuma. Washamtuhumu sahaba Abubakar kuwa yeye na Umar walikwenda kumpiga Fatima, walikwenda kumpiga Ali mpaka wakamvunja kiuno, wakamvunja mikono, wakachoma nyumba yake. Maneno ya uongo. Wanasema Ibn Abubakari huyu aliritadi baada ya Mtume, maswahaba waliritadi baada ya Mtume. Haya ni madogo, ndugu zangu Waislamu, haya ni madogo kwa mashia Kuna makubwa yamefichikana katika vitabu vyao. Vile vile Ibn Kathir rahimahullahu taala akataja riwaya nyingine ya Said ibn Yasar asema, qultu libni Umara, nilimwambia Ibni Umar, inna nashtari ljawaria, sisi twanunua mabinti hawa, afanuhamidhu lahunna, hivi twaweza kuwaingilia kinyume nyume? Qala Ibni Umar akasema, wama tahmidhu, nini maana ya tahmidhu? Qultu, nikamwambia naatihinna fi adbarihinna, kuwaingilia kinyume na maumbile. Swahaba anaulizwa Ibn Umar, faqala Ibn Umar akasema, uffin uffin, awayamalu hadha muslimun, hivi jambo hili anaweza kulifanya Muislamu kweli? Ibn Umar auliza, hivi jambo hili aweza kulifanya Muislamu? Sasa maana yake wanaofanya jambo hili si Waislamu na ni Mashia. Tukiwaambia hii ni mikafiri Miyahudi, Waislamu muwe mnaelewa. Mambo mengine wala hahitaji maelezo mengi. Hawa Mashia ni makafiri, makafiri khalas, ni makafiri. Ibn Umar huyu anauliza, awa ya'malu hadha muslim, hivi jambo hili aweza kulifanya Muislamu kweli? Tukimalizia na maneno ya Imam Malik, hadithi iliyosimuliwa na Israilu ibn Ruh asema, saaltu Malik ibn Anas, nilimuuliza Malik ibn Anas, maana pia huyu mwanachuoni atuhumiwa kwamba eti amejuzisha liwati. Enyi Mashia nyinyi, liwati ni yenu. Nikamuuliza Imam Malik, ma taqulu fi itiyani nisai fi adbarihinna, nipi hukumu ya kumwendea mwanamke kinyume na maumbile? Imam Malik akasema, ma antum illa qaumu arab, nyinyi ni Waarabu. Hal yakunu alharfu illa mawdhi'a zar. Imam Malik akamwambia muulizaji, hakika shamba ni ile sehemu ya kulima ili upate mazao. Manake nenda ukafanye jimai katika sehemu ambayo unapata mtoto. La ta'du alfarja, msivuke hapo. Qultu, nikamwambia Israilu huyo Ibn Ruh amwambia Imam Malik, ya aba Abdillahi. Israilu ibn Ruh akamuuliza al-Imamu Malik, ya aba Abdillahi, innahum yaquluna, hakika wao wanasema, innaka taqulu dhalika, kuwa wewe unahalalisha hilo. Qala, akasema, yakdhibuna alayya, yakdhibuna alayya, hao wananizulia, hao wananizulia. Ibn Kathir anamalizia anasema, fahadha huwa thabitu anhu, hili ndilo ambalo limethibiti kwa al-Imamu Malik, wa huwa qawlu Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbali wa ashabuhum qatiba. Neno qatiba ni katika alfadhi al-umumi, manake wanawachuoni wote wamekubaliana jambo hili ni haramu. Sasa mkituambia hili jambo linafaa, linafaa kwa nani? Kwa Mashia, si kwa Waislamu.